Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nashukuru kwa swali lako ndugu mtangazaji, kwa sababu swali lako ni kwa niaba ya jamii au wadau wangu wote ambao wanataka kufahamu kwamba ALLY J kwa sasa anapatikana wapi. Na jibu liko hivi: ALLY J kwa sasa anapatikana The Kilimanjaro Bendi, wana Wanjenje, kinyaunyau kikia cha pweza, wataka mambo utayaweza. Huku ndipo napopatikana mimi.
Na mara ya mwisho kabla hujaingia The Kilimanjaro nani bendi, ulikuwa wapi? Ni bendi gani?
Okay, nyuma ya hapo kabla sijaingia Njenje nilikuwepo Jahazi Modern Taarab. Naam. Kwa hiyo nilikuwa Jahazi Modern Taarab hii ya mara ya mwisho, na nilifanikiwa kutengeneza ngoma mbili, Jicho la Mungu Halilali ya Mosi na Nataka Jibu ya Mwasiti Kitoronto. Lakini baada ya hapo nimeona nitimkie kwa The Kilimanjaro Band wana Njenje.
Ina maana kipindi huko Jahazi MZEE YUSUF alikuwepo? Au bado
Hapana, namaanisha Jahazi ya mwisho ambapo kashaachana na mziki wa kidini.
hapo hapo kwenye kuachana na kwa MZEE YUSUF kuhusiana na masuala ya kuimba taarabu. Watu wanasema kwamba MZEE YUSUF ameondoka na muziki wa taarabu. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Naweza kulijibu kwa namna mbili. Naweza kulijibu vile vile kwa maelezo. Siwezi kujibu ndio au siwezi kujibu sio, lakini maelezo yangu yataeleweka. Mziki wa taarabu tunaamini kwamba MZEE YUSUF katika mziki wa taarabu useme wa modern au taara dance, tunafahamu kwamba yeye ndio aliyekuwa anaitangaza Tanzania kwa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hiki kitu tuongee tu kiukweli kwamba MZEE YUSUF alikuwa anaitangaza taarabu kwa hizo sehemu, tukiachana na hizo bendi za miaka ya nyuma huko kama Culture, Malindi, Alwatan, Egyptian, hizo zote nazo zilifanya, lakini tukizungumzia katika modern. Kwa hiyo unakuta kwamba gwiji kama huyu anapokuwa anaachana na mziki huu, lazima kuna kusheki fulani kuna kuwepo, yani kunakuwa na changamoto fulani inajitokeza kutokana ni mtu ambaye alikuwa anautambulisha wa mziki kinje na Tanzania, au si bwana? Kwa hiyo tukija kiupande huo, kuna asilimia fulani kweli inaonekana imepungua, aidha ya wadau kutokea katika kumbi za taarabu au vile vile usikilizaji vile vile wa hapa taarabu. Kwa hiyo tukija kiupande huo tunaweza tukaipa asilimia fulani kwamba ni kweli mziki wa taarabu kama umesheka. Lakini tukija kiupande wa pili naweza tukasema mziki haujasheka kwa sababu bendi zipo, lakini bendi zimekuwepo nyingi. Kama bendi zimekuwepo nyingi, unakuta kwamba na zile mini bendi, zile bendi ndogo zinakuwepo nazo zimezidi kuwa nyingi kiasi kwamba hata ile taarabu au zile bendi kubwa za taarabu kutoonekana, kwa sababu unakuta mtu yuko tayari kuichukua ile mini bendi, anajua ataenda kupigiwa nyimbo zote za Five Stars, za Jahazi, za Mashauzi, za First Class na nyinginezo za Zanzibar Stars. Kwa hiyo kwa hii taratibu iliyokuwepo, kwa sababu mtu ana tukio lake, anaona kwamba achukue tu mini bendi ataenda kupigiwa nyimbo zote. Hapa ndipo tunapokuja kuonekana kama vile taarabu kama vile imepotea. Lakini vyote na vyote, kama chama chetu cha taarabu tukija kumaliza yani taratibu zote, tukisema labda katiba nini, tukija kuweka vipengele kama hivyo, na imani taarabu itakuja kuonekana ipo katika ile sehemu yake. Kwa hiyo swali lako mtangazaji nimelijibu kutokana na jinsi ilivyo, nimejibu kimaelezo kidogo, siwezi kujibu moja kwa moja ndio au sio.
Aha, asante. Kuna kipindi ulikuwa Five Stars, ushapitia kwenye bendi ya Five Stars
Nikiwa kiongozi kabisa.
kiongozi, na kulitokea na ajali.
Ndio.
Ile katika ajali wewe ulikuwepo eh?
Naam, nilikuwepo katika ile gari.
Labda unaweza kukumbuka ni kitu gani ambacho huwezi kusahau katika ile ajali, na baada ya hapo ya ajali ni ulikuwa ni mtu wa namna gani? Ulikuwa kwa vipi hadi kuwa Na ni maana kuna kipindi nimesikia kwamba ulikuwa hauko sawa.
Ndio. Kwanza lazima itambulike ile ajali ilikuwa ni kubwa, sio ajali ndogo.
Hivi ilitokea wapi?
Ilitokea Doma, maeneo ya Mikumi, Morogoro. Ile ni ajali kubwa, japokuwa wanadamu tumeumbwa na kusahau, ila mtu kama mimi ALLY J siwezi kusahau kama atakavyosahau mtu mwingine, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa karibu sana na watu wote. Na nikizungumzia kitu ambacho siwezi kusahau, kifupi ajali nzima ya Five Stars mimi siwezi kusahau. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza kukizungumzia. Lakini vile vile nilipotoka katika ajali sikuweza ni papo kwa hapo akili yangu yani kuwa sawa, au sio? Naweza nikasema kwamba tuliweza kuhangaika sana, aidha mimi, familia yangu, mpaka labda leo hivi hali inaweza kuwepo sehemu kama hii na kufanya ongezi kama haya, nikimaanisha mambo ya dua ya nini yalihitajika ili kuweza hali kusimama hivi katika sehemu yake.
Na kulikuwa na tuhuma kwamba ile ajali imesababishwa na ushirikina, na ushirikina huo alikuwa anapewa tuhuma hasa hasa Mzee Yusufu. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi tuhuma hizi nami vile vile nilikuwa nazisikia, kwa sababu tunazungumzia, tunaweza tukasema kila mtu anavyojisikia vile kuongea, au sio? Lakini mwisho wa siku kama wanadamu, kwa mafunzo tuliopewa na vile vile imani zetu, dini ya Kiislamu, tunasema kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu, au sio? Lakini vile vile kama hii inakuwa ni kama kuna yani kama vile kuna chochote kilichofanyika kutokea kwa mwanadamu mpaka labda Mwenyezi Mungu
Subscribe MCL Digital.